Mimi nilikuwa na Kalonzo kwa One Kenya, tukasukuma kidogo, mimi nikapiga durubini, nikaona ile mikutano tulikuwa tunaenda, tunaitwa kuja State House Mombasa tuzungumuze, nikasikiza. Kuja wapi tuzungumuze na Uhuru. Mimi nikapima, nikaambia Kalonzo na Weta na Gideon, nikaambia hii kitu ni kama tunazingirwa polepole, tunataka tuingizwe kwa box. Imekuwa kama ile holding ground ya hapo kichinjio Athi River ya ng'ombe, Kenya Meat Commission. Tumewekwa hapo, tunadanganywa, tunaambia mambo yatakuwa mazuri, tunaambia tutawasaidia, mtakuwa president, na huku nyuma jamaa wa State House anatoa uzito zaidi kwa kijana jamaa wa kitandawili, na sisi anatuambia mkae tu mambo yatakuwa sawa. Nikaambia hawa jamaa hapa tunachezwa, mimi nikaponyoka. Nikaleta earthquake na nikaponyoka. Nikaambia Weta, haoni tunachezwa? Weta akaponyoka akahepa. Sasa mimi naomba tu ndugu yetu Kalonzo, ndugu yetu mkubwa, ndugu, ulibeba huu mzigo, ulibeba, ulibeba, ulibeba. Hawa jamaa wasikuzungushe tena, wakuambie urudi kubeba kitandawili. Jameni, ndugu Kalonzo, ai, Mungu akusaidie, tuondoke huko. Ama nyinyi mnaonaje? Aondoke ama azidi kubeba hiyo? Azidi kubeba Azimio ama awache? Awache. Hebu nione kama mnasema awachane na hiyo. Huyu jamaa wa kitandawili ameweka roadblock bwana, ameweka jam. Ameweka jam kwa muda mrefu. Ama nyinyi hamuoni ameweka jam? Ameweka jam, hataki kutoka. Kama hataki kutoka basi sisi tumuondoe. Kalonzo angekuwa huko mbele, lakini huyu jamaa ameweka jam. Wengine wangeenda mbele, ameweka jam. Jameni, waacha kuweka jam. Kitandawili watu wamechoka. Wamechoka. Semeni tumechoka. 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 La mwisho, unajua kuna heshima kwa Kenya hii na kuna matusi. Hawa jamaa wanatusi ndugu yetu Kalonzo. Wanadanganya amepokea 3 billion shillings. Wanamtusi gavana wa hapa anamtusi, gavana wa Kitui anamtusi, gavana wa Machakos anamtusi. Wanamtusi Kalonzo, lakini wanamwambia njoo uingie kwa Azimio. Unamtusi na unamwambia njoo. Unamtusi na unamwambia njoo. Jameni, ni kama kule Western wamepeana Atwoli ananitusi. Sijui Oparanya ananitusi. Alafu wanasema njoo Azimio. Mimi nikasema unitusi kama unanihitaji, utanitusi kweli alafu niambie kuja? How can you abuse me, ridicule me, insult me and then say you value me? Wacha uporojo bwana.